Yao kwa wale walioishi wakati wa Agano la Kale, ili waweze kukubalika naye, ili waweze kwenda mbele zake katika utakatifu. Nasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na naona maneno ambayo Mungu alimwambia Musa siku ile alipomwonyesha jambo la ajabu sana ambalo hakulitarajia. Musa alishakata tamaa na maisha mengine, akaridhika na maisha ya kuwa mchungaji wa kondoo. Na Biblia inasema alipokuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu Horebu. Hakuwa anajua Musa kwamba yuko wapi, lakini Roho Mtakatifu akamuongoza, akazunguka mpaka akafika mlima wa Mungu, mlima Horebu. Sina muda wa kueleza Horebu na mambo mengi Mungu aliyoyatenda kwa ulimwengu kupitia mahali pale. Lakini neno lake linasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono hayo makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa, Musa. Naye Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa. Maana Musa alikuwa anataka kwenda karibu na karibu zaidi ili aone kwa nini kijiti kinateketea lakini kinaungua lakini hakiteketei. Akamwambia, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akamwambia, vua viatu vyako, maana mahali hapo unaposimama, hapo unapokanyaga ni nchi takatifu. Mahali hapa asubuhi ya leo Bwana amepakubali, kwa sababu tumevua mioyo yetu kumtazama yeye, lakini bado anatuita na sisi pia asubuhi ya leo tujinyenyekeshe. Kuvua viatu ni alama ya unyenyekevu, ni alama ya kuachana na vumbi na uchafu wa njiani, ili usimame mbele za Bwana ukiwa miguu mitupu. Hebu tuvue viatu vyetu asubuhi ya leo. Hebu tusimame mbele za Bwana kama tulivyo. Bwana anatufahamu sisi wote pamoja, kila mmoja wetu, maana Biblia inasema pumzi yetu ndiyo kioo chake. Sasa kama pumzi yako ndio anayotumia, ndio inayoripoti mambo yako, ni kweli Mungu anajua hatua zako zote. Lakini Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Wakati mwingi tunakosea, lakini tunapokosea yeye huturejeza katika pendo lake. Hebu fanya maamuzi asubuhi ya leo mbele za Bwana, maana Mungu hakubali toba ya mpumbavu, lakini anakubali toba ya kweli ya kugeuka. Hebu tutumie dakika zetu za kwanza kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, hebu chunguza katika moyo wangu na maisha yangu, uone kama iko njia ambayo mwisho wake ni njia za mauti, ili Bwana Mtakatifu uguse, unisaidie, ili tunapokwenda mbele za Bwana katika sifa na katika ibada, ibada yetu iwe ni ibada yenye kibali mbele za Mungu na wala isiwe kama zile kelele alizozikataa. Nitwae hivi nilivyo. Haleluya.
Bwana, sina lolote la kujivunia, sina lolote la kujihesabia haki, lakini Bwana nakuja mbele zako. Ee Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Baba, tunakuja Bwana kibinafsi moja moja, tunakuja mbele zako Bwana kama kanisa lako. Ee Bwana, tunakuja mbele zako, wewe uonaye Bwana, wewe uonaye mioyo, wewe ujuaye Bwana, wewe ujuaye siri za moyo. Oh, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, milango yetu, milango yetu. Oh, oh Bwana, oh Bwana, wanadamu mara nyingi tumekosea, mara nyingi tumekosea. Utusamehe Bwana, utusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tupe mwanzo mpya Bwana, tupe mwanzo mpya Bwana. Asubuhi ya leo Oh, oh, Bwana, wewe ni mwenye haki Bwana, na sisi ni wakosaji. Chunguza Bwana, angalia Mfalme. Oh, angalia Bwana, angalia kusanyiko hili Bwana, angalia dada yule, angalia kaka yule Bwana, angalia Bwana kutoka madhabahuni pako, angalia Bwana. Oh, Bwana Bwana, nyosha mkono wako samehe, nyosha mkono wako Bwana samehe. E Bwana achilia, e Bwana huisha, Bwana fanya upya. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana akupe kibali chake. Bwana aweke mbali maovu yetu kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Bwana atupe mwanzo mpya katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana. Naomba ukae pale ulipo tafadhali, naomba ukae. Niwakaribishe tena, niwakaribishe wale ambao ni wageni mara yenu ya kwanza, karibuni katika ibada yetu hii. Ibada yetu ya leo, ombi letu na maono ya mioyo yetu ni kumwomba Bwana atupe mwanzo mpya. Tumekuwa na kipindi cha utata sana toka miezi ya Februari, March, sio katika nchi yetu tu, lakini katika dunia nzima. Na ingawa leo sisi tunakaa hivi tulivyokaa, naona sasa barakoa zimepotea kanisani, pamoja na mchungaji kupiga piga debe sana tuendelee kuzivaa. Nafikiri watu hawanielewi kwa sababu hazivaliwi mahali popote huko nje. Nilikuwa nazungumza na mjukuu wangu, amesema shule wanafunzi wamefungua, wavae barakoa. Jana alikuwa ananiambia, baba, shule nzima toka chekechea mpaka darasa la saba ukimwona wanafunzi watatu au watano tu wamevaa barakoa, na yeye kila siku namwambia lazima aende nayo. Kwa hiyo nikamuuliza, naona unavaa? Sema nikifika shuleni sivai. Sasa sitaeleza ni shule gani, maana sielewi utaratibu wao, lakini ninachotaka kusema ni kwamba hali hii tunayoiona ni neema ya Mungu. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa nilikuwa na mke wangu, tumekwenda mahali na tukawa tumekaa na mdogo wetu mmoja, yeye anafanya kazi South Africa katika moja ya mashirika ya Umoja wa Mataifa, na alikwama kule kwa sababu kule bado shida ni kubwa. Na kwa wiki iliyopita alipata neema, kwa na ndege ya kukodi, na yeye akaruhusiwa, amerudi nyumbani. Anasema kitu cha kwanza nilipofika airport nikaona hata wale maofisa wa pale airport hawana barakoa. Sisi kule tumejifungia miezi yote, tumefungiwa ndani, tunafanya kazi zetu zote kutoka chumbani, na yeye yuko peke yake kule, saa mkeo yuko hapa. Anasema ni wakati mgumu sana. Sasa nazungumza nao, nafikiri wataniambia hebu simama mbali kidogo. Anasema wanazungumza tu, yani wako huru. Nikatoka nje, hakuna mwenye barakoa. Akashangaa, anaingia kwenye magari, akasema hii ni dunia tofauti. Na akasema kaka, sio rahisi wa Tanzania kuelewa. Wanajua ni kweli, lakini sio rahisi kuelewa. Tunapoambiwa leo Marekani kesi za COVID zinaendelea kuongezeka na watu sasa wanataharuki, hawaelewi, wana hofu. Hata tukiona wanatangaza, watangazaji wana hofu. Tunazungumza nao, watu wengine wako kule wanatuambia, mchungaji, tuombeni tu kwa sababu tumemtanguliza Mungu basi, lakini hali sio nzuri. Huyu akasema sasa bana, Afrika tunaona tumekingwa, lakini anasema South Africa sasa hivi kati ya watu 1500 mpaka 3000 kwa siku wanakufa, yani maisha yanayopotea kwa ajili ya tatizo la COVID. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu ametusikia maombi yetu, maana yake ni hiyo. Na kwa hiyo leo tukasema kama kanisa, kwa sababu na sisi tulikuwa kwenye kipindi kigumu, naona watoto wangu wajukuu zangu ndio wanaanza kurudi, na nafikiri wiki ijayo ndio tutawakaribisha rasmi. Tumeona leo tusiwachanganye na mambo haya, maana tutawafaidi, lakini wiki ijayo tutawakaribisha rasmi. Bwana ametutendea mema. Yeremia anapoomboleza kwa ajili ya Yerusalemu anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Wote waliochagua tumaini lao kuliweka kwa Mungu hawakutahayarika. Wote waliomwamini, wote waliompokea, wote walioamua kumuishia maisha yao mia kwa mia hawakutahayarika. Kwa hiyo Bwana, ni maombi yetu asubuhi ya leo kwamba utupe na sisi mwanzo mpya kama kanisa.
Tulisimamisha shughuli zetu zilizo nyingi katika miezi ya kwanza hii 6, lakini tunataka tuone malengo yetu yote na zaidi yakitimia. Tunataka tuanze mwezi huu wa 7 na nusu ya mwaka tuianze kwa nguvu mpya, kama kanisa, kama nyinyi kibinafsi, kama biashara yako, kama shule yako, katika mambo yote, katika afya yako, katika uchumi wako, katika ibada yako, katika huduma yako. Bwana na akupe mwanzo mpya. Mtu mmoja akaimba akasema, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Fountains of Joy.
Kumtegemea Mwokozi kunaleta ushindi.
Kile kipindi cha amsha amsha cha kupeleka sifa za Bwana mbele ya kiti cha enzi, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uweza, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi, hawataondoka. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia katika jangwa na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Haleluya! Je, wewe ni mmoja wa wale ambao Bwana alijiumbia ili watangaze sifa zake? Basi sifa za Bwana zivume.
Haleluya.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Jehova. Hallelujah.
Yako. Tunakwenda kumbariki jirani yako. Tamka neno, mwambie Bwana, kama ulivyompa mchungaji wetu maono kusema tunaingia mwanzo mpya, hebu tamka kitu, mwambie Bwana, fanya jambo leo. Haleluya! Aha, kwa tabasamu, mbariki hapo. Aha, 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 aha.
Muweza wa yote. Twende wote. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Mungu apiganaye upande wetu. Yeye ni Mungu atuteteaye. Nataka nisikie kanisa zima ukisema wewe ni Bwana wa vita. Hakika Bwana tumekuona. Hakika Bwana tumeuona wema wako. Tunasema wewe ni Mungu. Hakika tumeshuhudia matendo yako Bwana. Hey. Hey. Hatujapata kuona aliye kama wewe. Hey. Hey. Wewe ni Bwana wa vita. Haleluya. Oh. Bwana mtetezi wetu, Bwana mpiganaji wetu, Bwana jemedari wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana, hakika wewe Bwana ututeteaye. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe ni Bwana wa vita. Hebu weka kelele za shangwe kumwadhimisha Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Piga vigelegele vya shangwe kwa Bwana. Peke yake anastahili. Haleluya, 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 haleluya.
Hebu mshangilie Bwana tena kwa sababu ya jambo. Ukae tafadhali kwa dakika moja. Wow, wow, wow. Nadhani kwa mawazo yangu mchungaji anayepewa kanisa la vijana amependelewa mno. Yaani najisikia vizuri, najisikia kijana, siwezi kuzeeka namna hii kabisa kabisa, maana ni mazoezi tosha. Daudi naye pia alimhimidi Bwana. Biblia anasema akacheza wakati walipoona sanduku la agano linarudi tena katika mikono yao, maana yake na Bwana anarudi tena miongoni mwao. Akaruka akacheza mpaka mavazi yake mengine yakawa yamekaa vibaya, mavazi yakaanguka na watu wengine hawakumuelewa, akiwepo pamoja na mkewe. Lakini Daudi huyu pia ni vizuri tujue kwamba alisifu kwa viwango hivyo, sio kwa sababu alikuwa mwili wake una mwitikio mzuri kwa mdundo wa wakati wake, lakini kwa sababu moyo wake ulidunda mdundo kwa ajili ya Mungu wake. Na kwa hiyo maisha yake, damu iliyotembea katika mishipa yake ilikuwa yote ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Na hata alipoona watu wakifanya mambo na ibada ya mioyo yao kwa ajili ya Bwana, ndiyo furaha yake ilipotimilika. Naposoma katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, wakati ule walipokuwa wanataka kujenga hekalu, na Daudi sasa ameambiwa na Bwana kwamba wewe huwezi kufanya kazi hiyo, kazi hiyo ni ya mwanao, na akapewa sababu za msingi sana. Bado alijibidisha kuwahimiza watu wake waweze kufanya kitu kwa ajili yake. Tutakapotoa sifa za kweli za live, yani mubashara mbele za Mungu wetu. Haleluya! Na kwa hiyo sifa zetu ziakisi kiwango cha upendo wetu kwa Mungu, ili mwisho wa siku isiwe mdundo kama kawaida za siku za leo, lakini iwe mdundo unaosikika mpaka kwenye kiti cha enzi, kwa sababu ni mdundo kwa ajili ya Bwana kama niliyouona asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Wakati ule maandiko yananukuu baada ya watu kufanya vizuri, sura ya 29 Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari ule wa 9, Biblia inamnukuu Daudi anasema, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Sasa wao walikuwa wanatoa dhahabu na fedha kwa ajili ya jambo lililokuwa mbele yao, lakini tunafahamu kwamba hata dhabihu za vinywa vyetu ni sadaka inayopendeza mbele za Bwana. Asubuhi ya leo nimefurahi mbele za Bwana kwa sababu nimeona watu wakimsifu Bwana kwa mioyo yao yote na kwa nguvu zao zote. Hebu mshangilie tena Bwana. Basi Daudi kwa kuona hayo anasema mstari ule wa 10, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Maombi yale ya Daudi yanaendelea, lakini nadhani unaona tofauti katika sala au maombi ya Daudi, jinsi ambavyo moyo wake uliweza kumuinua Bwana na kumsifu. Asubuhi ya leo tunayo nafasi tena ya kwenda mbele za Bwana kwa ibada. Wakati wa ibada, wakati wa kufungua moyo, kujisongeza mbele za kiti cha enzi katika kuabudu, ni wakati muhimu sana na maalum sana mioyo yetu inapofika kwenye kiti cha rehema. Na pale ukifika, Bwana ajuaye yale ya kwako, inakuwa kama vile net exchange reaction. Unapokuwa unamtukuza wewe, sahau yako yote, mtukuze yeye peke yake. Mwambie sifa ni zako, utukufu ni wako, heshima ni yako, nguvu ni yako, mamlaka ni yako. Wapendwa, vitu vyote tunavyoona duniani, wakuu wote tunaowaona duniani, hakuna aliye mkuu kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye tunamwabudu. Na kwa hiyo anastahili kupewa ibada za mioyo yetu, tena ibada stahiki asubuhi ya leo. Kwa basi wakati huu ni kuomba usimame pale ulipo, ili sisi wote kwa pamoja tuinue sifa, tuinue ibada, tuinue heshima, tumtukuze Mungu wetu kwa sababu anastahili. Oh, yeye ni Mungu, ni Mungu wa uweza wote, hakuna kama yeye. Yeye ndiye aliyekuwepo tangu mwanzo, ndiye atakayekuwepo mpaka mwisho peke yake. Ni Alfa na Omega, ndiye huo mwanzo na huo mwisho. Hebu fungua moyo wako tumwabudu Mungu wetu. Amen.
Haleluya. Hakuna cha zaidi cha kusema ila tumimina mioyo yetu mbele zako Bwana. Peke yako wastahili, na hakuna Mungu mwingine aliyekuwako tangu mwanzo mpaka mwisho. Nawe ni Alfa na Omega. Haleluya, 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 haleluya.
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Hallelujah. Wewe ni Alfa na Omega. Twakuabudu Bwana, Ufunuo sura ya 5 imeandikwa ya kwamba kulikuwa na kitabu chenye mihuri ambacho hakukuwako na yeyote aliyeweza kukifungua, ila ndiye aliyeweza kukifungua. Oh, haleluya! Na baada ya kukifungua kile kitabu, wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaimba wimbo mpya, wakamwambia, wastahili, wastahili, wastahili. Na sisi asubuhi ya leo ndicho tunachotaka kukuambia Jehova, ya kwamba wastahili, wastahili, wastahili wewe kupokea heshima, mamlaka na uweza na nguvu, maana umeshinda na hakuna aliye kama wewe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, oh, oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nasi tuna wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili
Kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfalme, kuabudu kwako na sujudu, O Bwana tukufu, oh, wastahili. Mfalme na kuabudu kwako na
Wakati tukiendelea na chorus hiyo, nitaomba kama unahitaji lolote, ni wakati wako, pita mbele sasa. Tutafika mwisho wa ibada ya leo. Kama unahitaji lolote, una udhaifu katika mwili wako, unahitaji uponyaji wa Bwana, au kama unataka kumpa Yesu maisha yako, au jambo lingine lolote.